You're bombing like a bomb with Giant Man.
Saida Mo, mama mzazi wa mchezaji toka klabu ya PSG Achraf Hakimi, hatimaye amefunguka kwa mara ya kwanza kutokana na taarifa zilizokuwa zikisambaa ulimwenguni kumhusu mwanaye kulitumia jina lake katika umilikishaji wa mali zake, kutokana na kile kilichochukua nafasi hivi karibuni kuwa kwenye kesi inayomhusisha Hakimi na aliyekuwa mkewe Hiba Abouk aliyefungua shtaka mahakamani la kudai talaka na mgawanyo nusu kwa nusu wa mali na mchezaji huyo, na kisha wiki iliyopita kutaarifiwa kuwa Hakimi hana umiliki wowote wa mali zake kama majumba, fedha, magari na hata nguo, na kuwa vyote vina umiliki wa jina la mama yake mzazi, hivyo hawezi kupata mgawanyo wowote kama alivyokuwa ameiomba mahakama. Sasa mama huyo wa Hakimi amesema kuwa yeye mwenyewe hakuwa hakijua lolote na yanayosema kwake ni habari mpya pia. Ameenda mbali na kusema kuwa kama kilichosema ni kweli, yani mwanae kumilikisha mali kwa jina lake kwa sababu za kujilinda zaidi, basi haina shida, ila hakuwa akijua lolote, na kuuliza kwani kuna tatizo kama mwanae asingefanya hivyo, labda ingekuwa ni ngumu kukabiliana na hili ambalo limetokea kwa sasa. Mama huyo ameyasema hayo kupitia kituo cha habari cha Morocco kiitwacho Morocco World News. Ukumbuke pia kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 gharama zote za bando. Upo hapo. Na ndio maana Vodacom ni zaidi ya mtandao.